Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min alahkam. Wa salatu wa salamuhu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa TV yetu hii, leo tena kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, tumekutana ili tuweze kupeana maarifa namna gani tunaweza tukanusurika na viumbe hawa ambao kama tulivyosema siku za awali tunakusudia kuleta kufanya tiba, maombi, kuwasaidia wenzetu ili kuweza kunusurika na masala mbalimbali yanayo maradhi yanayopatikana kutokana na viumbe hawa mashaitani. Na tukasema kwamba majini wameumbwa kutokana na ulimi wa moto kwa maana ya hewa, lakini baada ya kuumbwa hivyo sasa wakagawanyika katika namna tatu. Katika namna tatu hizo tukazieleza kwenye kipindi kilichopita, lakini kwa kurudia hapa sio mbaya sana. Kuna wale ambao wanaruka hewani, kuna wale wa maumbile ya nyoka na mbwa, lakini pia kuna maumbile ya wale ambao wanatembea katika ardhi hii na wanafanya kazi mbalimbali na wanasafiri maeneo mbalimbali katika na wanajichanganya katika maeneo wanaoishi wanadamu. Lakini pia tukazungumzia maeneo wanayoishi majini, takriban tukapata maeneo 7 wanaoishi majini. Lakini pia bado wana uwezo wa kutembea sehemu wanaohitaji wao, na pia wana uwezo wa kuingia sehemu wanaohitaji wao. Sasa kwa maana hiyo tukasema kwamba kipindi kilichopita tulizungumza mtu anapoingiwa na jini, jini ambaye ameingia tu yeye mwenyewe kwa mwanadamu kwa kumpenda, tukasema mara nyingi anakuwa ni jini anayekwenda kufanya mapenzi na mtu huyo. Napenda kwanza nieleze namna za majini wakorofi wanapoingia kwa mtu inakuwa ni ngumu kutoka. Ni majini takriban wa namna kama 5. Kuna jini mahaba, huyu ni mtata sana anapoingia kwa mtu kuweza kumtoka kirahisi. Lakini kuna jini anaitwa Ummu Subiani, kuna jini maiti, kuna jini cheketu, kuna jini anayetaka uganga na kuna jini mwenye staili ya nyoka. Jini mmoja katika majini hawa wa namna 6 wanapokuingia mwanadamu, utakuwa na shughuli pevu sana katika kupambana namna ya kuweza kuwaondoa katika mwili wako. Sasa nianze na huyu jini ambaye anasumbua watu wengi kwa kiasi kikubwa. Huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu, mara nyingi yeye haendi kumsumbua mtu kwa maradhi ya kumuumiza kiungo fulani. Hapana, mara nyingi yeye anaingia pale kwa kufata mapenzi, lakini mapenzi hayo anayoyafuata husababisha vitu fulani kwa mtu fulani, mtu husika. Kama itakuwa amemwingia mwanamme, jini mahaba wa kike amemwingia mwanamme, yani maana yake kitakachomtokea mtu huyo aliyeingiwa na jini mahaba huyo, kwanza atapoteza nguvu za kiume. Mwanamme huyo atapoteza nguvu za kiume, na nguvu za kiume hizi anazipoteza kwa mkewe tu. Anapokuwa na mkewe huwa kwanza hana hamnaye, na hata akifanya tendo la ndoa anafanya kwa kujilazimisha, lakini pia hawezi kurudia zaidi ya mara moja, lakini pia hawezi kusimama vizuri uume wake, na wala huenda asifike mwisho ikawa uume wake umemalizika nguvu na akajikuta amemaliza shughuli hiyo anakwenda kukoga. Lakini anapokutana na mtu asiyekuwa mkewe, anapokutana na huyo jini usiku wakati anafanya naye seksi, tendo la ndoa, anasikia raha ya ajabu, anakuwa na nguvu ya ajabu, na akiamka usiku au asubuhi amejichafua, kwa maana amejimwagia manii. Hii ni athari. Athari gani itapatikana kwa mtu kama huyu? Athari kubwa itakayopatikana ni kuanza kuvurugika kwa ndoa, kwa sababu mwanamke ataona mumewe hawezi kufanya tendo hilo naye, maana yake inawezekana ana wanawake wengine nje. Inawezekana akajihisi kwamba mumewe hataki kufanya naye, labda kwa kuwa hampendi au kwa kuwa hamuhitaji tena. Lakini itafika pahala si hivyo tu, mwanamume akionekana analazimisha tendo hilo kufanya na mkewe, japo halifanyi kwa ukamilifu, huyu jini wa kike atachukia. Chuki atakapoipata, atakachokifanya jini huyu wa kike ni kuharibu shughuli za mwanamume huyo. Maana yake sasa atakachokifanya jini huyu wa kike kuanza kuharibu kazi ya mwanamume huyu. Ataanza kuharibu kazi, kutia vurugu kazini, kwa maana si yeye atakayeonekana, Anaweza akamwingia bosi wa kazi husika ya mtu anapofanya, akajikuta bosi anaanza kumchukia mfanyakazi wake kwa kumpa visingizio vingi tu, kumpa makosa mengi tu yasiyostahiki. Itafika pahala naye kama mwanadamu atakasirika, watatulana maneno machafu, ataacha kazi. Sababu ya msingi ukiitazama wala haipo, lakini tayari bosi anasema sitaki kukuona, ufanye kazi kwa ufanisi mzuri. Lakini ukichunguza kwa ndani, sababu kubwa ni jini ambaye anaye wa mahaba na anataka aweze kustarehe naye, lakini sasa kwa kuwa anaona muda mwingi mwanamume bado anajitutumua kujaribu kumridhisha mkewe, sasa anakwenda kuvuruga katika shughuli zake za kazi, anakwenda kuvuruga sehemu zake za siri, kuvunja nguvu ya kiume. Hawezi kujikuta kwamba hawezi kumwingilia mkewe, na pia kazini anaweza kupoteza kazi. Akipoteza kazi atakosa mapato, akikosa mapato ndoa itayumba, matumizi yatakuwa yapatikani nyumbani, unaanza kuwa mgogoro, pesa unapeleka wapi, au kwa nini utafuti kazi, kwa nini inakuwa hivi, mzozo unapatikana, hatimaye watu wanaachana, ili jini mahaba yule aendelee kustarehe na yule mtu wake. Hii ni athari ya kwanza kwa jini mahaba wa kike anapomwingia mwanamme. Lakini athari ya pili kwa jini mahaba anapomwingia mwanamme, mwanamme huyu pia anaweza kuna baadhi ya siku akaota ndoto anastarehe na mwanamke mzuri, hali ya kuwa mkewe amelala naye pale kitandani na yupo, lakini bado anamuota mwanamke mwingine. Lakini pia athari hii ikishatokea, yani mwanamme akishaota ameseksi na mwanamke mwingine, maana yake itachukua hata siku tatu, hata siku nne, hata wiki, hajisikii kabisa hamu ya tendo la ndoa. Unapokaa na mkeo wiki mbili, wiki tatu hujaseksi naye, maana yake mwanamke anaweza akajiuliza, mimi nina dosari gani mpaka mume wangu hataki kukutana na mimi? Kumbe mume ana tatizo tayari, ameshaingiwa na jini mahaba. Sasa jini mahaba huyu anapokuwa ameshaingia kwa mwanamme, mwanamme huyu asipokuwa na tanabahi, yani kuzindukana, kuweza kujitibu, athari yake itakuja kuwa kubwa. Itafika pahala mpaka atapoteza kabisa nguvu za kiume, zitapotea kabisa. Na hapo ndipo sasa utakuja kutibu maradhi ya namna mbili. Utaanza kutibu nguvu za kiume na utaanza kutibu kumtoa jini huyo mahaba, manake itakuwa tayari amekwisha kumaliza kabisa. Lakini pia jini mahaba huyu huyu anaweza kumsababishia mwanamme huyu uchovu uliokuwa hauna sababu yoyote. Anajikuta yeye ana uvivu tu wa hali ya juu, hapendi kwenda kazini, hapendi kufanya kazi. Jini mahaba anafanya yote hayo. Lakini pia si hivyo tu, jini mahaba huyu anaweza kumsababishia huyu bwana, kama anakuwa ni Muislamu, anaweza akajikuta anapata uvivu uliokuwa hauna sababu yoyote, hajisikii kwenda kufanya ibada, hajisikii kuimarika na wenzie, kukaa nao, kuzungumza nao, hajisikii chochote kukaa na wenzie. Yeye anakuwa ni mtu mpweke mpweke kutokana na mazingira. Yule jini ameshamtawala kwa kiasi kikubwa, amemzingira kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho anapenda amweke pahala pa peke yake, na muda huo akikaa peke yake anaweza akasinzia. Akisinzia kidogo tu jini mahaba amefika, anamuona mwanamke mzuri alikuwa naye pale, anaongea naye, hata kama hato seksi naye, lakini alikuwa anastari naye kimazungumzo, na hii ndio itapelekea yeye anajikuta hapendi kukaa na watu muda wote, anapenda akae peke yake, maanake akikaa peke yake atakuja usingizi, usingizi ukishakuja atamjia ili aweze kumstarehesha kimazungumzo. Jini mahaba huyu huyu baada ya kuleta athari hiyo, anaweza akamletea sasa athari mwanamme huyu hata ya kupata hasira za ajabu ajabu. Yani anaweza kila kipindi kidogo kakasirika, jambo kidogo kakasirika. Yani hata mke akimuuliza mumewe, mume wangu mbona shati hilo liko hivyo, mwanamume anawaka, anakasirika, ugomvi unaingia, anatoka pale bila kuagana vizuri. Huyu ni jini mahaba. Yote ni kutaka kukufarakanisha usiwe karibu sana na yule mkeo ili uwe karibu na yeye. Lakini isitoshe mwanamume huyu huyu hapendi kufurahia na mkewe, kukaa naye, kuzungumza naye. Yaani yuko tayari akikaa nje stori ni nzuri za kucheka, akiingia ndani kashakunja uso, kashakuwa na kisirani, hana maneno mazuri kwa mkewe. Mwanamke inatakiwa ujue mumeo anapokuwa katika mazingira hayo, usimkasirikie sana, jaribu kutafuta watu wazima waweze kuwaelezea habari hiyo. Huenda mumeo tayari ana tatizo limekwisha mwingia la jini mahaba. Na nataka msikilizaji unielewe vizuri kwamba nilipokuwa nachambua hawa majini wa namna sita, nimeanza na jini mahaba ambaye ni tabu sana anapomwingia mwanadamu kuondoka kwa urahisi. Kuna majini hapa takriban sita ambao wana shida wakimuingia mtu, lakini jini mahaba huyu si kwamba ndo hawezekani kutoka kwenye mwili wa mwanadamu, anawezekana kutoka. Na anatoka vipi? Anatoka huyu kwa kisomo, Anatoka kwa kisomo maalum ambacho wewe unaweza ukatuona tukaweza kukusaidia. Lakini pia anatoka huyu kwa dawa, ima za kula, ima za kufusha, ima za kupaka, ima za kukoga. Anatoka huyu, lakini inatakiwa taratibu, inatakiwa utulivu, inatakiwa maamuzi. Na pia huyu jini ana desturi ya kuweza kukuvuruga, usitamani kwenda hata kwa wao wataalamu kujishughulikia, anakufunga kabisa. Kwa hivyo insha Allah taala, kipindi kijacho tutazungumzia sasa athari za mwisho, ili tuweze kuingia anapoingia kwa mwanamke huwa ana athari gani mwanamke anazozipata. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kutokana na balaa tulilonalo ila maradhi ya corona katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata salama, atunusuru na gonjwa hili, lakini tuchukue tahadhari za kupaka sanitizer, za kunawa kwa sabuni, kuvaa barakoa, kujiepusha na mikusanyiko isiyokuwa lazima, ili kwa taufiki ya Allah aweze kutunusuru. Wama alaina ila albalaghul mubin, wabillahi tawfiqi, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, tunaendelea kuwapa habari kwamba shekhe anazidi kutiririka na kuonyesha kwamba ulimwengu wa majini namna gani wanavyoweza kuwasumbua watu. Lakini shekhe akazidi zaidi kuingia ndani kabisa, akaonyesha jini wa kwanza mahaba, bado majini wengine watano atawaeleza mmoja baada ya mwingine namna wanavyoweza kuwasumbua watu. Na awamu ya mwisho ambayo itakuja itafuata, shekhe atakuja kueleza sasa jini mmoja baada ya mwingine namna ya kuweza kumtibia, namna ya kuweza kumtoa katika mwili wa mwanadamu na namna ya kuweza kumdhibiti asiingie katika mwili wa mwanadamu. Mimi nadhani ameeleza kwa upana na urefu, lakini kuna mambo mawili tu ningependa kuyaeleza. La kwanza, tunawapa habari watu ambao wako ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, kwa maana Uingereza, Marekani, Australia, nchi zote ambazo watatazama kupitia TV yetu hii ya Matibabu TV, basi wasione tabu kupiga simu nambari 0715 89 87 01 au piga simu 0712 722 766 ili uweze kupata ushauri, ili uweze kupata ikiwezekana matibabu haya ya kisuna, au uweze kupata dua, hata dua ile ya ghaibu kwa wale ambao wako mbali, au uweze kupata dawa kwa namna yote. Tuna imani wale ambao watakuwa tayari kufuatiliana na maelezo ya shekhe na wakawa tayari kutaka matibabu ambayo kwamba shekhe ameeleza, matibabu sahihi kabisa kisheria, na imani watu watafanikiwa kwa asilimia kubwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nimalizie la mwisho kwamba shekhe anapatikana katika ofisi yake na sisi wasaidizi wake tupo, tunamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Ofisi iko sehemu gani, saa ngapi mpaka saa ngapi ofisi ya shekhe inaweza ikapatikana, watu wakafika na wakapata matibabu au wakapata dua ya pamoja, basi piga simu nambari hiyo ambayo tumeitangaza, nitairudia 0715 89 87 01 au 0712 72 27 66. Na ningependa kueleza lingine la kwamba matibabu haya hayapatikani hospitali yoyote. Matibabu haya hata ukienda Marekani katika ile hospitali ambayo ni mashuhuri, au Uingereza katika ile hospitali ambayo mashuhuri, huwezi ukapata matibabu yake, isipokuwa lazima urudi katika matibabu ya kisuna aliyowafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio mwanzo nilisema na sata nukuu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha, anasema ma anzalallahu daan illa anzalallahu shifaa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi akuteremsha maradhi, akuteremsha magonjwa, isipokuwa ameteremsha na tiba au ameteremsha na dawa. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wako tayari, msipate tabu, kipindi kiko hewani, watu mkifuatilia kwa umakini mkubwa. Lakini si hivyo tu, TV yetu iko online, ingia kwenye YouTube moja kwa moja, andika Matibabu TV, utakuwa ni mwenye kuona vipindi mbalimbali. Baada ya kuyasema hayo, endelea kutufuatilia kwa umakini mkubwa. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.